The size 11 and above in practice.
I stand here today to release the Kenya Certificate of Primary Education KCPE examination. These KCPE examination results we are releasing today, overall performance improved compared to 2020. The mean average performance and quality of grades for all candidates is higher.
Soon after the Kenya Certificate of Primary Education KCPE exam results were announced, Equity Bank released scholarship application forms for the Wings to Fly scholarship. The program offers comprehensive secondary school scholarships to academically gifted students from disadvantaged families across the country. The scholarship selection process kicked off with shortlisting and scholar interviews taking place to determine scholars who deserve the sponsorship. 15-year-old David Ejikon digs trenches and tills neighbors' farms to earn a living. The boy hails from Rehema Local in Eldoret town.
Kwetu tuko familia ya watoto wanane, mimi ni watatu. Nilisomea Rehema Primary mpaka nikamaliza darasa la 8, nikaweza kufikisha alama ya 350.
His mother does odd jobs like washing and cleaning for income.
Wazazi wangu hawajiwezi, kazi Kenya kona haileti pesa, leo apate, kesho apate, siku nyingine hakuna. Nje kazi naenda na msimu. Niliweza kwenda shule ya msingi kwa sababu wazazi wangu waling'ang'ana, tukisaidiana nao kama kwenda kuvuna, kurokota mahindi, tunauza na tunapeleka pesa shule.
Doing well in school proved to be a genuine challenge for Ejikon, who balanced his education with labor to supplement family income.
Mimi sikuwa naangalia venye nyumbani kunakaa, mimi nilikuwa tu na focus na mind yangu kusoma ili niweze nikuje nisaidie wazazi wangu.
Yeye ni kijana active, akitoka shule anataka kujua wenzake wamekula ama hawajakula, na anapenda shule kabisa. Ni mtu alikuwa anaamkanga saa 10, saa 12 haimpatangi yeye akiwa mlangoni, anakuanga ameshaenda shule. Tulikuwa tunasikia kwa redio kunapeanwa scholarship. Nikatoka hapa nikakimbia mpaka kule Eldoret, tukakuja tukajaza, nikakimbiza. Ndawashukuru sana kama watanichukulia David. Wakinishikilia David, atakuwa ameokoa maisha yangu, atakuwa ameokoa maisha ya watoto wengine, na atakuwa pia ametuokoa pia nasi kama community.
Among the many cases that we visited, we found that this is one of the most needy cases. The income is very little, talk of 200 to 300, with a family of 8 children. So it becomes very hard for her and the husband to raise this family. Their life is hand to mouth. They really don't have anywhere to sleep. In fact, I've wondered how he was studying to get the marks that he got. Wings to Fly has really helped so many needy cases. Some of them are already in university, and some of them are already employed, and some are self-employed. So we really thank Equity Bank and the donors.
67 kilometers from Narok town is a hamlet called Olepariata. This is the humble home of 15-year-old Teya Kerempe. Teya is the second-born child in a family of 8.
Nasoma shule ya Olepariata Primary School. Napata alama 393.
Teya first sat the Kenya Certificate of Primary Education exams in 2021 and scored 365 marks.
Hatukuwa na chochote. Baba alitaka niolewe. Mimi nikatoroka, nikaenda kwa jirani. Nikakaa hapo wiki moja. Hapo tena nikaamka, nilikuwa na 100, mamangu alinipea, nikaingia gari, nikaenda town.
She was employed as a housemaid, but when schools reopened, she yearned to go back to school, determined to transform her life.
Mwezi wa 8 ilisemekana watoto waende shuleni. Nilirudi shuleni, hata kama sitapata karo, nitateseka tu na nitasoma. Nimeongelesha mwalimu wangu mkuu, nilimwambia niruhusu tu nisome, nikipata 100 niruhusu tu, manake hiyo ndio nilikuwa nikipata. Na pia alinikubali. Tulipopata matokeo nilifurahi manake nilipita. Nilimwambia mama, sasa tufanye nini? Nimepita, tufanye nini? Ndugu wangu mkubwa akasema To apply Equity.
Aata nkera naapishana naa Teyia namba are. Ore Teyia niterua apa ninye nikipik sukuul naa nisuma taa dii ele omeishu nkilasini isiet tolikae ari nikingilie taa doi kitala eretoto. Naa isidai Teyia amu keeta enkanyit nenyor sii sukuul nenyor kanisa. Naa kaajoki oshi ake ena tito amaa taa tenikitala apa enikiasita kipuo aing'uraa tenaa ekitum eretoto te Equity paalo naa sukuul amu matumoki aigila uni. Najoki ee maape akeyie duo adol naipirare Enkai tenekitum naa ina retoto. Neeku kining'ito naa oshiake omaetu siyiok aapuo naa neeku ina pee kinoto ntae.
The Narok South Community Scholars Selection Board members visited Teya's home on a verification visit. Their finding ascertained that indeed Teya is needy and qualifies to be admitted for the scholarship.
We face a great challenge during the selection and the interviews of these applicants. We received more than 200 applicants. We need only 10 or 8 against the 200. I would like to call upon other friends, well-wishers, or other organizations to come upon and help where they can. Equity Bank already has the data. We have so many needy cases. Equity Bank cannot alone support or help.
Some 450 kilometers west of Nairobi lies Chesoyo village in Kacheliba, West Pokot. Kiror Ngoleruk lives here with his mother and 7 siblings in this hut. His father, the family's sole breadwinner, abandoned the family 3 years ago. No one is sure where he fled to and why.
Tunaishi kwa shamba ndogo hapo, na mimi nalala kala huku mama akilala ile nyumba akiuvumilia tu kwa moshi. Tunaenda kuoga mtoni kwa sababu hatuna bafu. Hii kijiji pia kuna ukame, ndio maana tunaishi njaa kila wakati. Tunatafuta kwa hamu riziki, tunachoma makaa, tunakidia nini ile mahitaji yetu ya chakula.
To monung ye nyu no, karam nyi lo taptanyi kabisa kungat otini le munung'ityenyi. Mominye nya lentoi ti ndo yini chi kigh aa mutinye koyum po mung, karam nyinte lasing kanyin king'arak nyinte tororot ombo masomenyi. Tomonyorunye no moko toponye kawo, tanyu kigh nyo kisomono ata, mominye.
Kiror studied hard and scored 371 marks in KCPE. His exemplary performance qualified him to apply for the Wings to Fly scholarship.
Mwalimu wangu mkuu alifurahi na kunihimiza kuwa tuende tuka apply Wings to Fly katika hii branch ya Equity Kapenguria.
Since his father's exit from the family, Kiror, at only 14 years old, was forced to take up some responsibilities for the family upkeep.
Nisipopata hii usaidizi, nitakaa tu nyumbani kama wakubwa wangu ambao wamekaa nyumbani kwa sababu hatuna chochote cha kulipia shule.
To date, the Wings to Fly program has benefited over 19,000 scholars across the country.
We need to thank the Equity Group Foundation because since 2009 they have been assisting, and one of the beneficiaries have been also working with the Equity Group Foundation. So we can see the livelihood has changed from those who have benefited. And in where we are also fighting as the Ministry of Education, forceful marriages. If they don't have to go to school, they'll end up being married off.
The scholars' admission to the program gives them renewed hope to continue to work hard to alter the course of their destinies and change the circumstances of their families and their communities.
Baada ya masomo yangu ningependa kuwa rubani ambapo nitakuja kuinua familia yetu ambao ufukara umetanda na kutamalaki.
Nikifaulu maishani, nitawasaidia wasiojiweza, saidia familia yangu na pia kijiji kwa jumla.
Nikipata hii nafasi, nitasoma kwa bidii ili future yangu ikuwe nzuri, nisaidie wazazi wangu, nisaidie jamii, nisaidie mandugu zangu.
You have chosen to pursue education. Pursue it relentlessly. Go to the highest level of education because everybody gives way to the best.